Siku chache baada ya baadhi ya wakazi wa kata za Ishunju, Ishozi na Gera wilayani Misenyi mkoani Kagera kulalamikia uongozi wa taasisi ya maendeleo ya kata hizo TIDESO kwa tuhuma za ubadhirifu, mwenyekiti wa taasisi hiyo Aseri Katanga amekanusha taarifa hizo.
Akizungumza na TBC kwa njia ya simu kutoka London nchini Uingereza na kufafanua kuhusu taarifa hizo, huku akikanusha pia juu ya tuhuma hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Paul Alphonse.
Ya wakazi wa kata za Ishunju, Ishozi na Gera wilayani Misenyi mkoani Kagera wanadai kuwa baadhi ya viongozi wamefanya ubadhirifu katika miradi mbalimbali pamoja na kiasi cha shilingi milioni 41 zinazodaiwa kutolewa kama msaada kutoka taasisi ya Hedemora ya nchini Sweden.
Pesa iliyotoka kwa Fadhili Hedemora shilingi milioni 41, mwenyekiti alizichukua zote akasema atazirejesha. Mpaka sasa amerejesha shilingi milioni 4 tu, bado milioni 36 zinadaiwa.
Na alipofahamishwa kwa kuwa anaishi mbali London, alijibu ya kwamba apewe muda mpaka hapo baadaye atajaribu kurejesha hizi fedha taratibu ili ziweze kufanya kazi, lakini pia alitoa majibu ya kwamba kilichokuwa kimetolewa si nini, si fedha, ila alitegemea kuuza kompyuta ili zije zizae hizo shilingi milioni 40 na ngapi na moja.
Kwa upande wake mwenyekiti na mwanzilishi wa TIDESO Aseri Katanga amezungumza na TBC kwa njia ya simu kutoka nchini Uingereza na kusema habari hizo si za kweli.
Nakanusha kabisa kwamba hiyo haiwezekani, kwamba kila hata senti 5 imekwenda katika hiyo. Na mimi mwenyewe sina access ya hela za shule ama hela za organization. Mimi kazi yangu ambayo naifanya ni kuelekeza kwamba kama kuna wahisani wanatuletea vifaa ama nakuja wenyewe kufanya maendeleo pale shuleni na kijijini sehemu zote. Na utashangaa kwamba tunaweza hata nani sawmill hapo nani tunayo dispensary ambayo ni dental clinic ambayo ni nzuri sana, lakini mimi kazi yangu imekuwa kwamba naelekeza vifaa vingi katika shule yetu, na utashangaa kwamba mimi nimechangia hata kompyuta zaidi ya 200 hapo shuleni. Na Toyambe ilikuwa ni shule kati za kwanza kuwa na kompyuta Tanzania nzima.
Bwana Aseri Katanga, watu waliohojiwa katika huko kuhusiana na taasisi hiyo ya TIDESO wamesema kwamba kuna kiasi cha fedha takriban shilingi milioni 4 ambacho wewe ulitoa kule, wakisema ni sehemu ya kulipa hilo deni la milioni 41. Unazungumziaje hilo?
Actually, na hiyo figure sio kweli. Hiyo figure hiyo ni mtu kwamba amezungumza tu ama ameambiwa kwamba zungumza hivi, lakini ukweli mambo ni kwamba mpaka sasa hivi nilishatoa nani? Nimeshatoa zaidi ya milioni 10. Shirika halidai chochote na mimi sidai shirika chochote. Na kazi yangu mimi naofanyia huwa ni kwa kujitolea tu. Mimi silipwi hata shilingi moja kutoka kwenye organization.
Hali kadhalika taasisi ya Hedemora kutoka Sweden imethibitisha kwa barua pepe kuwa haijawahi kuingiza fedha katika akaunti binafsi ya Katanga na badala yake imekuwa ikiwasilisha moja kwa moja katika akaunti ya TIDESO. Paul Alphonse, TBC.